We Sky Victor ameweza kuambia Shiro Stuart everything. Hakuna kitu amemficha, amemwambia ukweli wote wa Tash. And if you're new here, welcome back again to this beautiful channel. Don't forget to like, subscribe and also turn on the notification bell for more videos. And also to my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much guys for the support. May God bless you. Tuendelee hivyo, road to 10K subscribers. So, we sinawaambia that Sky sasa ndio amefunguka. Hata hapo nyuma hakuwa anafunguka. Amefunguka na guys, nitawaambia kitu ameambia Shiro Stuart. Remember sahii wale watoto wako na Shiro Stuart kula. And niliwaambia hata Sky akiwa na any secret, mtu wa kwanza kumfungukia atakuwa ni Shiro Stuart. See now what has happened. Ameweza kumwambia siri zote za Tash. Na kitu atafanya na chenye atafanya. Remember, kuja niwaambie kitu moja. Sky na Kanyari yani wanaingiananga, wako sawa, wana vibe. But for Dani na Kanyari they don't vibe so much. Lakini Dani akiwa kwa yule Tash wanakuanga na bond kabisa, wanakuanga na vibe and all that. And kuna mtu atauliza why, kwani Dani ni wa Tash? No, Dani sio wa Tash, Dani ni wa Kanyari. This is what happened. Ile time Betty alikuwa anatoka kwa Kanyari, alitoka Dani akiwa kadogo, and that's where walikuja Betty akameet na Tash and then wakaingia kwa marriage, and from there unajua ule mtu ameanza kulea mtoto kumlea akiwa mdogo, ndio mtoto ana grow akijua na ana grow wakiwa wamebond na mtoto. So that is what happened to Tash and Dani. So we sasa hii nakwambia Tash sasa kibaridi kimeanza kumpiga, kibaridi kinampiga kumpiga. We ni vile tu hamwezi ona machozi, lakini najua ndani yake anaumia sana sana sana. Unajua Sky ameambia Shiro kuwa yeye hataki kurudi tena kwa ile nyumba. Sasa ni kumoto sasa. Hata Shiro mwenyewe ameshaanza kuchanganyikiwa cause kuna vile watu walikuwa wana suggest that wale watoto waendelee kuishi na Shiro mpaka wasomee kule, but hiyo haiwezi happen. Shiro hawezi accommodate wale watoto wote pale. Alafu pia nani atakuwa na cater for the school fees? Yes, Kanyari ako na pesa, but maybe ile shule wanapaswa kwenda hataweza kuafford kuwalipia na kila kitu, mahitaji and everything, cause hata wakikaa kwa Shiro hata walea kama wake. Sisemi ati hata walea, yani ile pesa kutoa, ni lazima Kanyari ata chip in kwanza kuprovide, and hiyo itakuwa pia mzigo kwake. So Sky amesema that hataki kurudi kwa ile hao. I remember at first alikuwa amekataa, akasema that wao watoki kwa ile nyumba. So sasa hii amesema that hataki kutoka, hataki kwenda kurudi kwa ile hao. So watu wako confused, watu wako like, sasa shushu yao hajarudi na ni anapaswa ishi na wale watoto au watoto in case waende kwa Kanyari, si Dani na Kanyari kidogo, the vibe and all that haiko that good. Yo, mambo ni mingi huku, acheni waambie watu wangu. Mambo huku yani kila kitu iko in confusion mode. Shiro ako confused, Tasha ameshtuka, ametense, Kanyari na yeye ako pale. Lakini unajua Kanyari ana issue. Kanyari yako sawa cause at first alikuwa ameambia watoto watoke kwa ile nyumba, waende kwa ile nyumba aliwanunulia cause hiyo ni yeye alibuy, so hakuna kulipa rent, unlike this one hii yenye alikuwa analipanga ati 150K. Yeah, so mambo pia sio rahisi hivyo guys, tulikuwa tunadhania. Kumbe kulikuwa baadaye kukuja kuleta maisha, ama ni vile maybe Sky imekaa ule kule ile life tena ikamuingia, so ana feel like kurudi tena Kenya kuanzisha ile life ya Kenya ni ngumu, ama ni nini na happen, ama ni vile she's used to Shiro, yani anamuona ni kama mamake, ana feel at least. Unajua wakirudi huku Kenya ni shida tupu, wacha niwaambie, sio shida ya pesa, kila kitu iko, but no one is supposed to come around that compound. Tash alikataa. So wale watoto ni wakae kwa nyumba pale wamejifungia na Tash na house help. So Yani hata hakubambi. So hiyo ndio kitu Sky hataki tena kurudi Kenya kwenda kufanya. So wanaona huko life iko so boring and all that, but kule UK anabambika. Kuna huku kuna Maina, kuna Dani, kuna Mso na sister ya Maish pia si kwa huko wote. So huko at least kuna bamba, kuna kila kitu, wanatembea tembea, eh? Pia ni place mzuri ya kufanya contents and all that. Yani it's a nice place. So huenda pia wale watoto wako like, ai, si hatutaki tena kurudi Kenya cause yo Kenya hapana. Na pia Sky mwenyewe maybe anahofia kuanzisha tena. Wacha niwaambie kitu moja, ukishatoka mahali na ukae like 2 weeks and kitu hapa ama mwezi moja, kurudi kule unashinda kwa jamani, tena utaenda kuadapt tena ile life. Remember Sky kwa ile place Shiru aliwapelekanga wakapata ile donation ya 100K pale kwa diaspora insurance. Sky aliweza kutoboa siri na akasema that huku Kenya at least ana feel vizuri akiwa UK, cause huku Kenya watu walikuwa wanashinda kumkumbusha mambo ya mamake, wanamwambia hivi about mamake, and ndio kitu ilikuwa pia inamsumbua tena, anaanza kufikiria, so anashindwa tena atarudi tena kwa ile shida. So hiyo ni kitu pia inampea stress na kurudi huku Kenya, eh? Yo. So ingekuwa simple sana kama shosho bado angekuwa huku. Kama shosho angekuwa huku nyumbani, angekuwa huku Kenya, ingekuwa very simple. 'Cause si ati Sky na shosho hawajuani. Like ile time Mama Sky alikuwa alive, they used to visit hata mama yao kule. Wakishaenda huko wanaenda wanamtembelea and all that. So pia Sky ako na kale wako tu na kabond, ako tu kidogo, cause haiwezi kuwa ni kubwa juu hawajaishi pamoja. So angekuwa huku ingekuwa at least akiwa ni ana act like a mother. We hii life bana, hii life ya kukaa tu hivi, it's not easy. Hauna mama, hakuna shosho karibu, hakuna auntie, wote wamekaziwa kuingia pale, so unapata you are
Mambo.
Yeah, mi hata nakafilia pia kwenda kuishi na baba yao pia. Ah, hiyo nishawaambia cause ya Dani and all that, but Kanyari pia anaweza kaa na watu, si ni mzigo wake, yeah, hawezi shindwa. Tunaambiangwa that ndovu ashindwangwi na ile kitu yake inakuanga hapa mbele hivi, anabebananga nayo cause hiyo yote ni mali yake, so hawezi choka. So pia Kanyari hawezi chokeshwa na watoto wake. Akiupewa atakaa nao, ni vile watu sijui wako na uoga ya aina gani, cause vile Kanyari anakuanga amependa watoto wake, I don't think that anaweza fanya anything that yenye inaweza cause harm kwa life yao ama yenye inaweza wakasirisha. Onangi vile anawatreatingi like, yani ako too soft kwao. Sikia akisema hivi jam, Kanyari ndo huyo ananyenyekea, anafanya hivi na hivi na hivi, wanarudi sawa. So I don't think that Kanyari can do that to his own blood. This guy really really loves his kids. And that's why hata venye Betty alienda kwa Tash, muniambie who does that? Hata vile Betty alienda akaolewa na Tash, bado remember Betty alikuwa na text Kanyari anamwomba upkeep ya watoto, anamuitisha school fees. Si mliona screenshots? Ama naongea zangu? Wale mlikuwa mnafuatilia story from day one, you all saw hizo screenshots. Kanyari alizishare kwa online vile Betty alikuwa anamuitisha school fees, anamuitisha ambia watoto hawana shopping, sijui nini nini and all that. Kanyari hakuwa give up, alikuwa analipa hiyo school fees, alikuwa anatuma hiyo pesa na kuwa ana complain, na hatujaijua alikuwa anafanya kitu kama hiyo. So tulikuja kujua that kumbe Kanyari used to provide for his kids hata Tasha akiwa pale, akiwa ameoa mama yao after Betty amepass. Yeah. Hii kifo ya Betty by the way imeibua mambo mingi sana yenye hatukuwa tunajua. Kumbe hata Kanyari mwenyewe si mnyama vile tulikuwa tunafikiria. Unajua angekuwa mwanaume mwingine ange neglect watoto wake, hata akiitishwa maybe school fees ama pesa ya matumizi ya watoto, anamwambia itisha huyo mwanaume uko naye. Nyinyi hamjui wanaume wa siku hizi, but mimi this guy deserves the flowers. He really, really deserves the flowers. Yes.
Yani ni kama ule mkulima analima akijua nikilimia nitolee, like nipalilie hii chakula baadaye itanipea kitu. So yeye alikuwa na tekea watoto wake because at the end of the day wataishi kujua daddy anafanyanga, daddy ni mzuri. Yes. So guys, that is it. Wacha tuone vile kutaenda, tukingojea maybe Sky anaweza change mind, and if ata change mind akubali kurudi, it's well and good. Yeah, but tuendelee kumsupport kwa kila kitu anafanya kwa content yake. Yes. So guys, that is it for this video. Let's meet on our next video, guys. Bye bye.